Wa pili. Kamati Kuu inaazimia kwamba mazungumzo kati ya Chadema na serikali na Chama cha Mapinduzi kuhusu kufikia maridhiano ya kisiasa nchini yaendelee. Naomba kusisitiza, Kamati Kuu inaazimia kwamba mazungumzo kati ya Chadema na serikali na chama chake cha Mapinduzi CCM kuhusu kufikia maridhiano ya kisiasa hapa nchini yaendelee. Kamati Kuu imepokea taarifa kutoka kwenye kamati yake ndogo juu ya mazungumzo haya, imepima, imetafakari na imeona mazungumzo hayo yaendelee. Lakini kamati kuu imekielekeza chama kwamba mazungumzo hayo yaendelee huku masuala yafuatayo yakitakiwa kuzingatiwa kwa ukubwa, ukamilifu na uharaka wake. Sio tu kwamba tuendelee, tunaendelea sawa, lakini tunaendeleaje? Kamati Kuu imesema yafuatayo: mazungumzo yaendelee, lakini yazingatie kwa umuhimu wake, kwa uzito wake na kwa uharaka wake masuala yafuatayo. Mosi, kuondolewa haraka iwezekanavyo na bila masharti yoyote zuio haramu la mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa vya upinzani nchini. Nalirudia tena, Kamati Kuu imetaka kuondolewa haraka iwezekanavyo na bila masharti yoyote zuio haramu la mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa vya upinzani nchini. Mwingine atauliza, kwa hiyo ina maana mnataka mfunguliwe nyinyi tu? Wenzetu hawajafungiwa wala hawajajifungia. Tunawaona wakizunguka, tunawaona wakifanya mikutano mchana kweupe, hawaguswi, hawazuiliwi, hawashitakiwi, hawasemwi, hawaonywi wala hawaangaliwi vibaya. Maanake basi unaweza usimuonye, usimseme, lakini waangalie basi hata vibaya. Kwa jicho lile ukiangalia unasema hili hawafanyi chochote, wanaendelea. Tunawaona viongozi wa serikali wakifanya hivyo, tunawaona viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakifanya hivyo. Kwa hiyo na kwa upande wa upinzani, Kamati Kuu inataka zuio hili haramu liondolewe haraka iwezekanavyo ili vyama vya upinzani navyo tufanye mikutano ya hadhara. Wala sina sababu ya kueleza kwa nini hivyo. Hakuna asiyejua haja na umuhimu wa mikutano ya hadhara, bali hatua kwamba ni haki. Lakini kama tunakubaliana uwepo wa vyama vya siasa, lazima tukubaliane. Yaani ni kama kwako, ni kama kwako. Ukikubali kumwozesha binti yako, lazima ukubali kuja kulea wajukuu siku chache zijazo. Usemi naozesha tu alafu sitaki kulea wajukuu. Kwa hiyo kama tumekubali mfumo wa vyama vingi, lazima tujue mikutano ya hadhara ni pete na chanda na vyama vya siasa. Huwezi kabisa kuitenganisha. Na ndio maana wenzetu wanashindwa kujizuia wasifanye. Wanashindwa, wanafanya. Kwa sababu wanaelewa hawawezi kuendesha chama cha siasa bila mikutano ya hadhara. Lazima tuende tuzungumze na watu. Lazima tuende tuambie watu. Tumetoka kwenye uchaguzi, hatuzungumzi na watu. Mimi nimezunguka majimbo zaidi takriban 190 wakati wa uchaguzi mkuu. Leo wananisubiri niende. Bana njoo utuambie basi vipi? Mambo yanakwendaje? Mheshimiwa Lissu alizunguka majimbo hapa takriban 190 na yeye. Watu wanamsubiri wamuone huko. Waambie bana vipi mambo yanakwendaje, tunajipangaje? Mwaka wa pili sasa. Mheshimiwa Lissu, mnaona wabunge hapa. Tunaye Mheshimiwa Spika wa Bunge la Wananchi, tunao wabunge hapa wapo hapa Tabora, wapo hapa, wengine wako mnaona wale kule. Wana hamu ya kwenda kuzungumza na watu wao waliowapiga kura, hata kuwaambia asanteni. Hawa watu wanashindwa. Lakini wenzetu wao wanazunguka, wanakwenda, wanasikiliza wanachama wao. Sisi tumefungiwa mwaka wa pili huu. Sasa haiwezekani. Zuio hilo lazima liondolewe ili tuweze kufanya siasa wote katika haki na usawa unaostahili kwa mujibu wa sheria, taratibu, mila, desturi na katiba yetu ya nchi. Mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya na hatua zake zote inakubaliwa kwa pamoja na pande zote na kuandaliwa kwa muswada wa sheria ya utekelezaji wake kabla ya kikao cha bunge cha mwezi Novemba mwaka huu.
Kilio hiki cha katiba mpya, angalau kuna hatua tumeshapiga kwamba sasa wote tunazungumza haja na umuhimu wa kuwa na katiba mpya. Sasa kama wote tunazungumza haja na umuhimu wa katiba mpya, tunachokihitaji sasa lazima ipatikane sheria itakayotuongoza juu ya huo mchakato wa kufikia kwa katiba mpya. Na sheria hiyo, manake mkisha kuwa na sheria ya mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya, manake sheria hiyo itaelezea michakato yote. Hiyo katiba itapatikana vipi, kwa utaratibu gani, inihusisha kina nani, wapi, lini na wakati gani itaanza. Serikali pamoja na chama chake cha Mapinduzi ichukue hatua za kuwaondoa bungeni wale wanaoitwa wabunge wa viti maalum wa Chadema kabla ya kikao cha bunge cha mwezi Novemba mwaka huu. Itawaondoaje? Haituhusu, kwa sababu hata walivyowaingiza hawajatuhusisha. Lakini tunataka kabla ya bunge la Novemba, tunapokubaliana haya kwenda kujadili hayo masuala ya sheria ya wa mchakato wa katiba mpya, mabadiliko ya sheria mbalimbali kandamizi, tunahitaji bungeni pale wawepo watu wote ambao tukiwaangalia pamoja na wengine tunaelewa namna walivyoingia, lakini wale wenye kasoro za ziada tuhakikishe kabisa kwamba basi tunaaminiana katika utaratibu huo. Waheshimiwa waandishi wa habari, jambo la saba ambalo kamati kuu imelijadili na kuliazimia ni kuhusu mikutano ya hadhara. Sasa hii ni nje ya, kwa sababu mikutano ya hadhara tumeiangalia kwa pande mbili. Tumeiangalia katika sura ya mazungumzo, meza ya mazungumzo, na tumeiangalia pia katika sura ya chama chetu na mustakabali wetu kama chama. Kwa katika eneo la mustakabali wetu kama chama, kamati kuu imeazimia kwamba chama katika ngazi zake zote kianze maandalizi ya kuanza kwa mikutano ya hadhara nchi nzima kwa wakati na muda utakaoelekezwa na uongozi wa chama kwa kufuata katiba, sheria na kanuni za nchi zilizopo sasa ambazo kimsingi hazizuii mikutano ya hadhara. Sisi tumeelewana? Ni kamati kuu inaazimia kwamba chama katika ngazi zake zote kianze maandalizi ya kuanza kwa mikutano ya hadhara nchi nzima kwa wakati na muda utakaoelekezwa na uongozi wa chama kwa kufuata katiba, sheria na kanuni za nchi zilizopo hivi sasa. Kwa maana yake ni kwamba kamati kuu imetoa maelekezo kwa ngazi zote za chama kuandaa mikutano ya hadhara, kuanza utaratibu, vipi itaandaliwa, itafanyika wapi, viwanja gani, lini, waanze hayo maandalizi wakisubiri maelekezo ya chama ya namna gani utekelezaji wa jambo hilo utakavyokuwa.